Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wote. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Po, ni mwanafunzi wa mahali hapa. Kwa kifupi sana, ilikuwa leo usiku saa 9 nafikiri, nilikuwa kwenye usingizi. Nikiwa nimelala, nilishtukia usingizi umekata. Nikakaa, nilivyokaa, sio ndoto, sio nina, yani sio kwamba ndoto. Yani nimekaa, nimeteseka sana na hiyo hali, nikasikia moyoni kuna vitu nasemeshwa. Jambo la kwanza ambalo nilisemeshwa, niliambiwa hivi, kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Leo nimepata ujasiri wa kusema, kwa hiyo kama kuna kitu natamani kukisema, ndio maana mmeniona nimefika, nimekaa pale. Nikaenda kuomba kibali kwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi unavyofikiria. Nataka niseme, hata mtu wa Mungu sidhani kama ashawahi kuniona naongea hivi, lakini natamani niseme na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia kanisa? Kuna kitu chako unatamani uelewe leo, ndipo ulipokwama ndipo utatoka. Haleluya. Ukisikia hichi ninachokwambia, ukisikia hichi ninachokwambia, ndipo utakapotoboa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niongee nilichosikia leo. Cha kwanza, nikaambiwa hivi, simu ikitaka kupokelewa na mtu, kuna mtu anaweza akaweka vibration, unaweza ukaweka mlio wa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo la hiyo miito ni kuipokea simu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vibration, sauti, nyimbo, simu yako inakuwa rati kwamba unatakiwa kuipokea nini? Simu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameitwa kwa miito tofauti tofauti hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alipokuwa kule mtaani aliitwa akiwa na kansa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni simu ina vibrate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa na HIV aliitwa kule, ndio mwito wa simu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa na ndoa ngumu, ulikuwa ni mwito wa simu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa na madeni, ulikuwa ni mwito wa simu. Lengo ni kufika ile simu ipokelewe. Lengo ni kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mnielewe. Hiyo nikamaliza. Nimekaa kitandani. Mfano wa pili nikaambiwa hivi, mwanafunzi wa shule akiwa mtoto, Bwana Yesu asifiwe. Mzazi anapompeleka shule mtoto anaenda kupata elimu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anapotoka nyumbani anapelekwa kuandikishwa shule, lengo lake ni kwenda kupata nini? Elimu. Yaani kwamba kufuta ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto yule atakapofika kule anatakiwa kuzingatia shule. Kwa hiyo kufundishwa na kusikiliza na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna swala hili, baada ya miito ya simu iliyokuleta hapa, changamoto za maisha, sijui umasikini, ufukara, madeni, ndoa, magonjwa, lengo lake lilikuwa ni kuja kulitumikia shauri la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mmebeba kusudi la Mungu hapa. Kuna watu mmebeba kusudi la Mungu hapa. Sasa ujumbe huu umelenga watu wanaotumikia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa hivi, mtu wa Mungu alisema ameanza kazi huduma upya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu kwenye Biblia, nikaambiwa kuna mtu alikuwa anaitwa Yona. Alikimbia utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anaenda Ninawi, yeye akaenda Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye yuko hapa anaona kutumika hapa ni jambo jepesi, yaani anaona ni kitu cha kawaida. Hapana, ni kitu kigumu utumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Sio kitu chepesi mnavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikapata ujumbe hivi, mtu wa Mungu anatakiwa ajipatanishe na wale wanaofanya nao kazi. Kuna neno likaimba linasema hivi, aonapo amani amani, ndipo uharibifu unapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Humu hamna amani. Bwana Yesu asifiwe. Humu hamna amani. Nika nimepata ujumbe, nikasikia ujumbe. Watendakazi wanaosimama madhabahuni, kuna watu wanaofanya kazi leo wanatakiwa kupiga magoti, mtu wa Mungu awawekee mikono ili wasafiri naye pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo uliimba kwaya mwaka fulani, huo unatumikia madhabahuni, huo unashikilia sadaka, huo unafanya nini hapa? Yaani Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tu hapa ninapoongea mngekuja mkapiga magoti, kwa sababu nimeomba kibali mbele za Baba. Mpige magoti mnaotumika na mtu wa Mungu, uwe ni mwanakwaya, uwe ni nani, ili Mungu aanze kufanya kazi na hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna neno lilisema hivi, msitende kazi kwa mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yaani mngejua Eliza anayeongea leo sio Eliza huyu mnayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimtumia Daudi, alikuwa mbali kule. Alikuwa mbali kule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananiona wanasema, sijui dada leo kawaje. Yaani nilivyokuwa leo ndio nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nilikuomba kibali. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama mmenielewa, naomba tupige magoti tujipatanishe na mtu wa Mungu. Msinishangae watu wa Mungu. Naombeni tu tuje tupige magoti. Naombeni tuje tupige magoti. Watumishi wa Mungu wote tunaomtumikia Mungu, tulie tuomboleze. Kwa nini tuko kinyume? Mungu ametutuma kwa kusudi mahali hapa. Kuna kusudi la Mungu kwa watumishi wa Mungu wote. Huo unapiga ndolosi hapa wote. Wote. Kama unaimba kwaya, tujipatanishe na mtu wa Mungu. Leo sio ya kawaida, na tukishapona leo Mungu ataanza kufanya kazi na sisi. Haleluya. Mungu mkuu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Baba wa vita, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Bwana wa majeshi. Tunaomba kujipatanisha na wewe asubuhi ya leo. Ni wewe Mungu uwezaye kufanya mambo ya ajabu, uwezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Leo tuko hapa tunajipatanisha na mteule wako, tunajipatanisha na mtumishi wako. Haleluya. Shandarabo kushikarabo raposika. Omboleza mbele za Bwana, usiniangalie mimi, usiniangalie mimi, usiniangalie mimi. Mwangalie Mungu aliyekuita. Ndio maana umekwama, ndio maana upigi hatua. Kuna mambo yamekwama kwa ajili ya maisha yako. Tubu mbele za Bwana. Baba, njoo tuombee msamaha. Baba, njoo tufungue watoto wako. Hatupati majibu kwa sababu hatuko na wewe Mungu. Hatuko na wewe Mungu. Tumekwama kwa sababu Mungu hatupokei unachotufundisha. Tumekalia majungu, tumekalia maneno, tumekalia vituko. Mungu tuhudumie leo. Inua kanisa mikono yako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Leo tunaomba msamaha kwenye kanisa. Leo tunaomba rehema. Baba, watoto wako. Baba, sisi ni watoto wako. Baba, sisi ni watoto wako. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, sijalala. Mungu amesema na mimi tukuombe msamaha. Baba, tuombe. Asante Mungu kwa kunipa kibali. Nimesema Baba, tuhurumie wote. Tuhurumie watoto wako. Tuhurumie wanafunzi wako. Lengo lako Mungu, tuwe wanafunzi wako Mungu. Lengo la kutuita tuwe wanafunzi wa Mungu, tulitumikie kusudi, tulitumikie shauri la mshauri wa amani, unayeleta amani yetu, unayetawala duniani na mbinguni. Tunaomba msamaha Bwana. Kumbuka rehema na fadhili zako, kumbuka rehema na msamaha wako. Hatujamsikiliza mtu wa Mungu, tumekalia maneno, tumekalia maneno. Baba, huduma zetu zinaenda, huduma zetu zimeenda. Baba, tuhurumie. Yesu. Haraposi karamanarabosi raposi karanabo raposika riposi. Bwana wa msamaha, Mungu unahurumia, Mungu mwenye msamaha, Bwana unayetakasa, tuwe weupe kama theluji, tuwe safi kama theluji, tutakase kwa damu yako, tuoshe tuwe weupe. Tuko tayari kumsikiliza Musa, tuko tayari kumsikiliza Joshua. Joshua ni mwemezi, Joshua wetu ni mwemezi, atufikishe Kanani, atufikishe Kanani. Leo ni siku tunafikishwa, tukubali. Tusipokubali na kutii, hatutakula mema ya nchi. Tusipokubali na kutii, hatutakula mema ya nchi. Baba, ni neno, tunasubiri neno lako, tunakusubiri Bwana. Baba, mjoli wako atusamehe, atuhurumie, tumekosea. Ndio maana hatupati majibu yetu, ndio maana tumejaa dhambi, ndio maana tumejaa uchafu, ndio maana hutupati. Tuko na mambo yetu, tumekalia masengenyo, tumejitenga na kanisa. Lengo la kumleta Joshua Kahama ili atufikishe, ili atufikishe. Hatuko kwenye shauri lako, tuko kwenye mashauri ya Ibilisi, tunatumiwa tu vibaya. Mungu wa huruma, umesema na mimi leo Baba, na mimi nimesema, nitamwambia Joshua ametuhurumia, ametusamehe, tumejipatanisha naye. Akisema tutasikia. Tumejipatanisha naye, tumejipatanisha naye. Na leo ni siku ya kwanza tutaanza kupokea majibu yetu. Tuliposhindwa tumejipatanisha naye, hatujasikia sauti yake, ndio maana tuna shida, tuna shida. Mungu, Musa tumemsahau, Musa hatumsikilizi. Raposi karana rabosi. Sante Mungu wangu, sante Mungu wangu, unasamehe na kusahau, unasamehe na kusahau. Walioko kwenye huduma warudi, walioshindwa wafanikiwe, walioshindwa huduma warudi, walioshindwa huduma Bwana. Ni ndio maana umewaita tena kwa huruma, umewaita tena kwa huruma, umewasamehe Bwana, umetusamehe Bwana. Kuanzia leo hatutakumbuka nyuma kama Musa walivyokuwa wanamwangaisha, wakasema tunakumbuka Misri, kulikuwa na nyama, kulikuwa na manyama ya kula. Baba, tumemsumbua mtumishi wako, tunatamani, tunapiga makelele, tunamlalamikia, kumbe sisi ndio tumeshindwa, kumbe sisi ndio tumemchelewesha. Ropo shika. Sante Mungu, sante Mungu, wewe unatawala mataifa yote. Hapa ndipo Mungu ulipoanzia. Eli Betheli ni nyumba yako, na ndio maana tuko hapa. Tunakuogopa kwa sauti yako, tunakuogopa kwa mapigo yako, tunakuogopa Mungu. Usitupige kanisa hili, tunafanya kazi kwa mashindano. Robo sindarabo. Shetani anatutumia, shetani asitutumie tena. Tunafunga mlango wa kuzimu. Kanisa hili shetani hatalitumia, maana tumejipatanisha na mtu wako, tumejipatanisha na Joshua wako. Joshua wako mwemezi, Joshua wako ni mwemezi. Tunaahidi Bwana, usitupige kwa mapigo, usitupige kwa mapigo. Tumekuja sisi na watoto wetu, tunaomba msamaha, tumekuja kuomba msamaha. Unastahili Bwana, uhimidiwe.
Omba mpaka usikie upate amani. Omba upate amani kwenye moyo wako. Omba mpaka usikie kuna amani. Omboleza. Joshua yuko hapa. Joshua yuko hapa. Joshua anasikia. Joshua atatusamehe. Joshua atatuombea. Ropo sika kakarabo shekereleleboboro ripopoporobosika rambararabosika rikopopo rambarabababababa ripoko rabararababa raposika. Amen. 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 Basana rabosh. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah kanisa. Hallelujah kanisa. Hallelujah kanisa. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana. Mwambie Baba asante. Mwambie Mungu asante. Hapo ulipo mwambie Bwana unastahili. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Mwambie Mungu asante. Raposika rambos. Baba, tunaomba utusamehe.
Hapo hapo kaa hapo ulipokuwa. Kaa ulipokuwa. Kaa ulipokuwa. Rudi ulipokuwa. Kaa hapo hapo. Hapo hapo ulipokuwa umepiga magoti. Rudi mahali ulipokuwa umeketi. Ulipokuwa umeketi, umepiga magoti. Nataka niseme jambo. Toka nimeanza huduma sijawahi kusikia sauti kama hii inatoka. Na hii imetoka kwa wakati, na tulisema mwezi huu ni mwezi wa kufungua malango yetu yawe wazi ili Mungu aweze kutubariki. Lakini nataka niseme, nitaenda na wale ambao wako tayari kwenda na mimi, kwa sababu kanisa hili limekuwa na watu ambao na marumbano rumbano. Ndio maana Roho wa Mungu amesema. Mimi nimekuwa nikinyamazia mambo mengi yakiendelea. Si kwamba sioni, siwezi kusema, lakini niliamua ninyamaze kama mzazi. Lakini Roho wa Mungu ameona amtumie binti huyu mdogo kusema na kanisa, kwa sababu ameona watu wamesahau. Hatuwezi kujenga jengo hili la gharama kubwa la bilioni kama 2 au 3, alafu watu waliomo humo wawe watu wa hovyo na wanafiki, wezi, wasengenyaji, waongo, hawatoi zaka, sadaka wakiambiwa mabadiliko yakiletwa wanapinga. Na mimi niliamua ninyamaze, lakini namshukuru Roho wa Mungu amesema na wewe. Naamini Mungu atakuponya. Na nimekuwa nikifanya vitu vingi mimi binafsi, na wakati mwingine naogopa hata kuwashirikisha, maana mtasema baba anatutwisha mizigo. Kitabu cha Amosi kinasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Mimi nilivyopatana na Mungu kwa ajili yenu ili kumletea wana wa ufalme na kujenga ufalme wake, sijawahi kumwacha Mungu wangu aseme na mimi. Wakati mwingine nasema maneno mengi, nafundisha mambo mengi, watu hawayatii moyoni. Tulipoanza mabadiliko hapa nikasema nimekuja na mwanzo mpya wa kuanza kazi upya, wengine wakajivuta wakarudi nyuma na hawakuelewa. Na wengine wananung'unikia vyeo, wengine madaraka, Wengine wanauliza hata habari za sadaka, lakini hawajui mimi wakati mwingine nalala njaa. Nataka Mungu akusamehe. Mungu akusamehe. Unaweza usifike Kanaani ukaishia njiani. Kuna wimbo unasema tusifie jangwani. Wana wa Israeli walifia jangwani. Unaweza ukawa unakuja hapa, unavaa vizuri, unatoa shilingi yako 1000, unarudi nyumbani, unaendelea na maisha yako as usual, lakini umemwacha Mungu au Mungu kaisha kuacha. Wengi hapa Mungu ameshawaacha, wapo wapo tu. Na ndio maana kila siku ni kuombewaga tu, hawajawahi kufunguliwa. Kwaya, praise, hawaeleweki. Sasa kwa sababu Roho wa Mungu amesema na ninyi, na nyinyi mnajitathmini, mimi sijasema mimi. Roho wa Mungu amemtumia mtu kutoka Mongoro huko. Na aliponiuliza nikasema kaseme. Sasa kama Mungu amesema na wewe uliambie kanisa, sema. Hata kama ni mimi niko tayari. Unafikiri hapa kuna mtu ananyonyeshiwa kidole? Matengenezo ni muhimu sana ili kuleta mabadiliko. Marumbano yamekuwa mengi humu ndani. Nanunua vitu wanaiba. Wanakwamisha hiki, wanakwamisha hiki, wanakwamisha hiki, wanasema hiki, hata kile ambacho sijasema. Wanatumia jina baba kasema, sijawaambia. Lakini nataka niwaambie kwa sababu Roho wa Mungu ameshawaonya. Mimi siwezi kusema zaidi. Mtu atakayejisikia kwamba kwa kweli na mimi ni muhusika wa kukwamisha huduma hii, basi tutapata nafasi baada ya ibada. Amen. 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 Basi nataka niseme mimi kama mzazi nimewasamehe. Yule anaambiwa aache maiki anaanza kufoka. Desturi za watu wa hapa hawajui kwamba hii ni nyumba ya Mungu, na hapa tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Hatuongozwi na tai tuliyovaa, hatuongozwi na suruali tulizovaa, hatuongozwi na yale tuliyosikia huko mtaani. Lazima uwe na adabu, lazima uwe na nini? Watu hapa wengi hawana adabu, wanachukuliaga tu hivi hivi poa, mimi nawaangalia tu. Na wengi angalia walivyopotea. Wamepotea kwa sababu hawakutii sauti yangu. Na Yesu amenituma mimi niwafundishe, mkiyashika basi atawabariki, mkiyakataa mnakufia jangwani. Maamuzi yako ndio yatakayokupa kibali. Wangapi wako tayari kwenda na mimi? Na kama hutaki kwenda na mimi, unachukua Biblia yako unaondoka tu, hamna shida, si hatukufukuzi. Ili tuwe na amani. Amen. Basi Mungu awabariki. Nataka mseme maneno haya. Sema Bwana Yesu. Hapo hapo mlipo, sema Bwana Yesu, kuanzia leo niwekee lijamu kwenye kinywa changu, nisitamke neno lolote lilo kinyume na huduma hii, nisije nikafia jangwani. Bwana Yesu, ninaomba uweke mngojezi na walinzi katika kinywa changu, wala mawazo yangu yasinipelekee kupinga huduma hii kwa uovu, kwa jina la Yesu. Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na udi shambani. Nikiingia shambani nilikuwa nasikia harufu ya udi. Chanzo kabisa ilikuwa kwamba nilinunua mbolea kwa mbaba fulani. Sasa namna ya kusomba sasa nilichelewa kidogo. Siku moja nikaota pale zizini kuna mtu amesimama pale zizini, amenuna sana, amekasirika sana. Nikasema huyu mtu amekasirikia nini? Mbona amenuna sana? Sikumuelewa.
Sasa nikashindwa kuelewa. Nilipoamka nikasema sijui huyu alikuwa nani, huyu amenuna kwa nini? Sijui sababu gani amenuna, halafu simuelewi, sijui ni nani. Wala alikuwa sio mwenye ile mbolea, lakini sikumuelewa. Hasa baadaye nikasikia sauti ya kwamba isombe haraka hiyo mbolea. Basi kulipokucha kweli nikatafuta mtu wa kusomba ile mbolea, nikapata jioni, nikaitoa ile mbolea yote nikasomba. Nilipoisomba siku wa siku tena nikaota tunagombana na mtu fulani, mbaba mmoja amesuka nywele za rasta, amefunga hapa za kufungia hapa katikati. Huyo mbaba tumegombana, alikuwa na kisu. Sasa aliposhika pale kisu, nikamwambia kwamba jaribu. Tukaendelea na ugomvi, hajanigusa, wala hajanikwaruza. Baadaye nikamwona tena ameshika kisu kingine, kote kote pakawa ana kisu, huku kisu na huku kisu. Nikamwambia fanya ufanyavyo, lakini hautaniweza. Akafutika. Basi nikalala hapo, baadaye nikaamka. Nikasema huyu alikuwa nani? Na kwenyewe nikamtafsiri, nikamwangalia, lakini sikumuelewa. Sijui alikuwa nani. Basi ikawa hivyo. Baadaye masika yakaingia, mwezi wa 11 tukaanza kulima. Namna ya kupanda mbegu mle shambani, nikaanza kusikia harufu ya udi. Nikasema hii harufu ya udi inatoka wapi? Kuna mtu wapi anayefukizia udi? Nikaangalia nyumba, lakini sijui ni wapi. Mbona hii harufu inataka kunisumbua sana? Nikasema sijui ni nani huyu. Basi nikaendelea kupanda tu hivyo hivyo mbegu, nikapanda tu hivyo hivyo huku nikaanza kukemea sasa. Nilipoanza kukemea baadaye ikafutika hiyo harufu. Basi nikaendelea tu hivyo hivyo. Nikamaliza siku hiyo, na siku ya pili ikawa hivyo hivyo, ni harufu ya udi tu. Ukiingia tu shambani mimi harufu ya udi tu. Mwisho ikawa inanikera kabisa moyoni. Yaani harufu hii ni vipi hii? Mungu naomba unisaidie. Inatoka wapi hii harufu? Nikasikia sauti, maana yake nilikemea sana, nikasikia sauti, kulikuwa kuna mti pale shambani. Nikasikia sauti ya upole, nikaambiwa kwamba ukate huu mti. Kweli nikaukata. Siku wa siku nikamwambia kijana wangu akaukata huo mti. Basi alipoukata nikasema kwamba hapa tayari nimeshaangusha madhabahu yao, labda huenda walikuwa wanasimama hapa. Nikaukemea na pale kwenye lile mti nikang'oa na mizizi yake kimaombi, nikikemea hapa nikiomba, hiyo harufu kweli ikakata. Imekata, nimekaa kaa tena, maana yake nilikuwa bado naendelea kupanda. Nikaendelea tena kupanda. Siku kwa siku tena nikaanza kusikia hiyo harufu. Ni udi kabisa. Nikasema hebu nijaribu kutoka toka kwa nje, nijaribu kuangalia kama hiyo harufu itaendelea kuisikia au namna gani. Lakini ilipotoka tu pale nje ya shamba langu, hiyo harufu ya udi ikakata. Nikasema huu udi kumbe ni wa humu humu shambani mwangu. Basi nikaendelea tu hivyo hivyo sasa kuomba, kuomba, kuomba. Lakini sasa ilikuwa bado inanisumbua, ikipungua inaendelea, ikipungua inaendelea hivyo hivyo. Basi baadaye nikamaliza hivyo hivyo upandaji wangu wa hivyo hivyo tu. Nikamaliza. Nilipomaliza nikaendelea tena, nikawa nimeenda shambani tena mbugani huko. Ilikuwa imeingia na kwenye palizi. Palizi nilipoanza palizi, nimeenda. Kuna siku moja tena na kwenyewe nikakwaruzwa. Nimefika nimeweka vitu vyangu vyote kwamba nichukue jembe nianze kupalilia palizi. Nikakwaruzwa ka kitu fulani kama vile kancha fulani kakanikata kwenye mguu. Nikasema nini hiki? Nikaangalia kidamu kidogo ilitoka kidogo tu. Nikasema sijui hii ni nini. Nikapekua pekua, lakini nikaona kwamba naona ni kidogo, sio sana, nikaona kama ni kawaida tu. Nikachukua jembe nikaanza kulima, nikaanza kupalilia kupalilia.
Kwenye kuja nyumbani sasa, ile jioni kuja nyumbani nikajisikia kama vile ufahamu unaisha, kama vile ufahamu unaisha. Nikawa naona kama vile yani nikiwa ninapita barabarani kama vile sijui nimo barabarani, unashitukia tu kwamba bajaji imepita, gari imepita, pikipiki imepita. Nasema mbona akili mbona kama vile sijui inapotelewa na akili, sijui namna gani. Basi nikaona kwamba hii ni roho inanifuatilia mimi, sitakufa kwa ajali wala sitafiwa, nitafika nyumbani kwa usalama. Nikaomba, nikakemea, nikasema ufahamu wangu narudisha ufahamu wangu, sitaibiwa ufahamu wangu, ninarudisha ufahamu. Nikaanza kuomba hapo, nitafika nyumbani salama kwa amani. Basi nikajisikia tena amani, nikajisikia kweli ufahamu umerudi, nikajisikia kweli naenda nyumbani. Basi nikaenda mpaka nyumbani, nilifika salama. Basi tukaendelea hivyo hivyo. Sasa ikawa tena pale nyumbani, yani tukiwa tu, yani ukiingia usiku palikuwa kuna kitu gani sijui kilikuwa kinatoka mashariki kinaenda magharibi hivi, yani kinakwenda kwa kasi cha, yani unashitukia kishindo ki sema nini tena hiki, yani kila siku cha ki hivi ni nini? Tukawa tunaambizana sijui ni nini hii, sijui ni nini hii, hatukuelewa kwamba ni kitu gani. Basi tukawa tunaomba tu hivyo hivyo, kuomba tu hivyo hivyo, lakini kila siku kila siku hivyo hivyo. Kasema sijui hii ni nini. Basi tukaendelea tu hivyo hivyo. Siku wa siku maombi ya mahali hapa ya madhabahu na ukombozi, mtu wa Mungu aliomba maombi ya kufunua kilichozindikwa mahali pale tulipoagwa, akasema kwamba ukifika tu nyumbani uanze kuomba kufunua kilichofunikwa, kufunua, kuondoa yale madhabahu waliozindika mahali pale, chochote walichokizindika mahali pale, ufahamu wako uliozindikwa mahali pale unafunua, kufunua. Kweli mimi nilifika nikafanya hivyo kama tulivyoagwa na baba. Nilifunua, nilifungua kila vifungo vilivyofungwa mahali hapo, ufahamu chochote kilicho walichozindika mahali pale nilipo ninakifunua kwa jina la Yesu. Na kweli nilifanya hivyo, nikaingia ndani nikalala. Sasa ile asubuhi palikuwa na kijana wangu, nikamwambia kwamba sasa amka uanze kuosha vyombo na mimi nifagie eneo hapa, tukishamaliza tuende shamba. Basi alipoamka hapo sasa ndo nikamwambia kwamba fanya hivyo. Sasa kweli kumbe wakati anaondoka, sikumuona wakati anatoka nje. Alipokuwa anatoka pale nje nikasikia mwana tu kwa huku nyuma. Nikasema hawa watu hawa mbona wanagombana, sijui wanagombania nini. Sasa wakati natoka nikasema kwamba niwaangalie labda mtu na mke wake wanagombana, kumbe alikuwa ndo kijana wangu. Kufika kule sasa kwenda kufuatafuata hivi, nikamkuta kumbe ndio kijana wangu. Akasema nini? Amefungua kwenye nyumba ya mtu, kumbe kakimbilia mle. Akasema nini? Akasema kwamba nyoka alikuwa ananifukuza. Ametokea wapi? Na mimi nimemwona tu wakati nachukua ndoo. Mimi sikumuona wakati anatoka kufuata maji. Nilikuwa nachukua ndoo kufuata kupita njiani, nikashikia shwa anakuja kwa nyuma. Nikaanza kukimbia naye mbio, kukimbia naye mbio. Ananifuata, ananifuata. Mwisho nikakimbilia hapa. Sasa kumbe walimuona, na wao walipomuona anakimbia, na wao ndani wakakimbia wakamfungia nje. Akausukuma kwa nguvu mlango akaingia ndani. Na wao wakasema nini? Akasema nimeona nyoka. Yaani nilikuwa namuona kama vile ananivaa. Akasema, kumbe ulikuwa wewe. Mimi nilikuwa nafikiri labda wamegombana tu hapa kwenye huu mji. Sasa ile shwaa, ninamshukuru Mungu kwa hilo. Ile shwaa ya tangia siku yenyewe sijaiona. Ikawa imekata kabisa mpaka leo, namshukuru Mungu kwa hilo. Yaani Mungu Baba, Mungu, yani mtu wa Mungu akubariki sana kwa hilo. Mimi lilikuwa linanisumbua sana, sikujua shetani alikuwa aliweka nini pale.
Hilo zindiko sikujua kwamba ilikuwa ni nini. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi ni kimya kabisa. Tunalala kimya, yani ni kimya mpaka sasa hivi. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Na kile kiincha kile nilichokuwa nimekatwa hapa, namshukuru Mungu. Nilikuja, baba mtu wa Mungu alikuwa hayupo. Nilikuja kuombea mahali hapa. Mchungaji Ezekieli aliniombea, nikamwambia baba, hiki kidonda kina miezi miwili mpaka sasa hivi akiponi, ni kidogo tu lakini kinauma. Kikitaka kupona kinakauka, kama kinatoa toa maji, lakini mpaka sasa hivi miezi miwili hakiponi baba. Akaniombea hapa akasema kwamba kuanzia sasa umepona. Na kweli nilitoka tu hapa kutoka barabara kufika barabarani nikajisikia kimetoa maji maji unyevunyevu. Nikapanda basikeli nikaenda nyumbani. Kesho yake nikakiona kama vile kitu kimekuwa cheupe cheupe, nikakipekua pekua, kukichomoa hivi kilitoka cheupe, sijui kama batibati sijui nini nini, yani sikuelewa, vilitoka vitu viwili. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Mchungaji Ezekieli, baba akubariki sana. Nilipona siku hiyo hiyo, nikakichomoa na nikapona kabisa, mpaka sasa hivi niko mzima kabisa na familia yangu ni wazima, nashukuru Mungu. Na aliyekuwa amefukuzwa na nyoka ni mzima kabisa, namshukuru Mungu kwa kweli. Na jina la Bwana libarikiwe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Atukuze Bwana. Kwa majina naitwa Emmanuel Paul, ni mwenyeji wa Mtakuja, Lugera. Ushuhuda wangu wa leo nipo kwa ajili ya kumwaibisha shetani ambaye alimtumia maisha yangu ya nyuma. Zamani kidogo kwa kanisa na hasa wachungaji wangu, maana ushuhuda huu umeandaliwa kutokana na matendo. Nimetumia takriban ya miezi 4 kuandaa ushuhuda, ila nitaongea kwa kifupi. Mimi maisha yangu toka tulipoanza mwaka mpya, maisha ya nyuma nilikuwa sijui mlango wa kanisa uko wapi. Niliishi kutumikiwa na shetani maisha yangu yote. Alinitumia katika burudani mbalimbali, hasa za kwenye mziki wa kidunia. Nilimuingizia mapato yake pasipo kuona mi faida. Na nilikaa ndani hiyo ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022, na ndio nilipokuwa katika kifungo cha mahojiano. Siku hiyo ambayo ilikaa kwenda kupokea mwaka mpya. Sasa amina. Asante, napenda kushukuru kwa kuwa Mungu amenionyesha mlango wa kanisa. Nashukuru kwa wachungaji wote na hata wanafunzi wa Yesu kwamba kwa sasa hivi nashukuru sana kwa kiwango ambacho amenifikisha hapa. Nimetambua makosa yangu na ndio maana nimekuwa sasa hivi. Nilijua kwa shetani ndo kuna maisha mazuri. Nilivaa, nilipendeza ninavyotaka. Lakini kumbe huku ndo nimeona kuna watu wanapendeza na wanapendeza kweli. Alinitumia maisha ya ajabu sana, tena sana, lakini nashukuru kwa leo nuru inang'ara. Nuru imeng'ara na watu wa Mungu wanang'ara. Nashukuru amenivalisha mavazi yanayoendana na utu wangu. Nashukuru kwa kunivulisha manguo yote yenye dhambi. Amenivisha kiatu kinachoeleweka. Sasa nashukuru kwa Mungu na hata wachungaji wa kanisa hili kwa kunibadilisha kwa kiwango kikubwa, tena kikubwa. Nashukuru tena kwa usaidizi wa mke wangu ambaye amenisaidia kiwango kikubwa kwa kuweza kutambua toka nilipoanza mwaka mpya. Nikabidi nifuatilie neno kwa kifupi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Alinishauri namna ya kutoa zaka, namna ya kushukuru na kutoa pesa zingine kama za ujenzi. Nashukuru kwa kweli kwa kiwango nilichofikia. Napenda kumshukuru Mungu wangu kwa kunionesha nuru, kwa kuonesha kila kinachotakiwa. Napenda kushukuru kwa leo. Nikipata Mungu akijali ya kupata muda mwingine, Hata redioni nitaenda kutambulisha na nyimbo zangu ambazo nimeziandaa. Naimba kwa kumtukuza Mungu, kumsifu na kumwabudu. Nashukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa majina naitwa Regina Masengo. Napenda kumshukuru Mungu. Ilikuwa tarehe 20, ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 12 kuamkia tarehe 1. Hapo kwangu mimi asubuhi niliamka nikaelekea kazini. Lakini huku nyuma ilitokea magonjwa. Binti alikuwa na mimba, saa 2 asubuhi hiyo akaanguka presha ya kifafa cha kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakakusanyika majirani, wakafanya huduma ya maombi, wakamwombea saa 2 hiyo kuamkia tarehe 1 mwezi wa kwanza, wakamwombea, baadaye wakaelekea leba, wakampeleka hospitali. Na mimi nilipotoka huko kazini, nikatoka usiku saa 2, nikakuta mtu hayupo na simu nilikuwa naiacha siku hiyo, ilikuwa bahati mbaya nikaacha simu. Na mimi nikaelekea huko sasa leba. Siku 2 binti hajitambui, hali wakulisha. Nikampigia simu mtu wa Mungu, hatukuelewana kwenye simu. Nikabaki naomba mimi. Nikasema haya ni majaribu, hata watu wa nyuma walikuwa wanajaribiwa, wakina Danieli, hata Yesu alikuwa anajaribiwa, ngoja niombe. Nikawa namuombea, siku 2, presha ikashuka. Siku ya 3 anajitambua, anatembea. Basi wanesi wakabaki wanaambia, we mama, nenda katafute dawa sasa ya kuamsha uchungu, huyu binti mimba itoke tuitoe. Nikamwambia mimi sitaingia kwenye majaribu. Niingie kwenye majaribu ya kuua? Hamna. Haya madawa tulikuwa tunampa ya kuponyesha presha yalikuwa mabaya, hayaendani na mimba. Kwa hiyo mtoto huyo atazaliwa atakuwa na tatizo, na afadhali tumtoe. Na mimi nikabaki sasa nawaambia mimi hapa sina hela ya kununua hiyo dawa ya kutoa mimba. Wakasema we mama unajidai, sasa sisi tutakuacha sasa. Nikawa mpole, nikawa nawaambia sasa, sasa mimi nawaambia wa nyumbani wanitumie hela, kwa sasa mimi sina. Nikawa mpole sasa. Siku ya siku sasa, siku ya 4 tumo mleba, lakini amejitambua, anatembea na kula. Sasa uchungu ukaanza wenyewe. Namshukuru Mungu kwa maombi hayo nilikuwa naomba. Namshukuru sana Mungu, nilikuwa nakumbuka maandiko mengi, mafundisho mengi tunafundishwa na mtu wa Mungu hapa. Nikawa nakomaa na maombi hayo. Uchungu ukaamuka, akazaliwa mtoto. Basi wakatuachia tukaja nyumbani. Tulipokuja nyumbani, mtoto akinyonya mimba inajaa, akinyonya mimba inajaa tena. Tukamleta hapa madhabahuni, mtu wa Mungu akamfinya finya, akamshikashika tumbo, akasema huyu mtoto ameshapona, na mimi nikaitika amina. Tukaenda nyumbani na kweli akaendelea hivyo hivyo, mtoto akapona kabisa. Kuanzia tulipotoka tu hapa kufika hapo, mimba ikabadilika, ikawa inanyauka inanyauka, akinyonya kawaida, yani kawaida kabisa, kakapona kuanzia siku hiyo. Namshukuru sana Mungu na jina la Bwana libarikiwe zaidi na zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Happiness Pastori, natokea zoni ya Israeli. Napenda kumshukuru Mungu. Ulikuwa ni mwezi wa pili, nilikuwa na ujauzito, ule ujauzito ukawa umetoka miezi 8. Lakini nachoshukuru Mungu, nilivyomaliza wiki niliugua, Nikashtukia, yani sijitambui. Nilichokifanya nilikuwa na yani najisikia kwa mbali, nikamwambia nyumbani naomba mnipeleke kwa mchungaji Ezekieli. Ila tulivyofika pale walikuwa wapajui, nikawa nimepoteza fahamu. Walichokifanya mchungaji Ezekieli akawa tumefika pale akatuombea. Jioni tulivyorudi nyumbani, yani nikazidiwa, wakawa wamenipeleka hospitali. Nimepelekwa hospitali wakasema haiwezekani, wakanipa rufaa, tukawa tumeenda hospitali Shinyanga. Nimemaliza siku 7 sijitambui. Nimekuja kuzinduka niko pale, lakini namshukuru Mungu. Tulipomaliza siku 10 tukaruhusiwa kurudi nyumbani. Tumefika nyumbani ugonjwa ule ule ukarudi, na nilikuwa nimeshapona natembea. Wakaya ilikuwa jioni, tukapanda usafiri wakanileta hapa madhabahuni. Yeye napenda kumshukuru mtu wa Mungu. Tulifika wamemaliza maombi, tukawa tumesogea hapa madhabahuni, akawa ameniombea. Tulivyorudi nyumbani tumekaa kidogo, nikaanza tena, mkono ulikuwa ushikia ufanyi chochote, lakini namshukuru Mungu nikaendelea hivyo. Kesho yake tukawa tumekuja, mtu wa Mungu akaniombea tena, lakini tukawa tukifika nyumbani mimi nazidiwa, nikianza tu kuomba mdomo unaenda upande, lakini namshukuru Mungu, kila nikija hapa nilikuwa nikiombewa na mtu wa Mungu najisikia nguvu mpaka leo. Namshukuru Mungu, nashukuru na kanisa kwa maombi yenu. Mama Devi amefanya kazi kwa kuniombea na wanazoni. Kwa kweli Mungu awabariki. Sina la kusema, labda Mungu mwenyewe.